Zao na kampuni walioieleza kama Kalynda E-commerce. Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai nchini wakishirikiana na taasisi zingine za kiuchunguzi na taasisi za kifedha wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kwa wananchi kuwa kutokana na malalamiko ambayo yamewasilishwa na baadhi ya wananchi wakilalamika kwamba wametapeliwa fedha zao na kampuni walioieleza kama Kalynda E-commerce. Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai nchini wakishirikiana na taasisi zingine za kiuchunguzi na taasisi za kifedha wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, pamoja na hatua hizo ambazo zinaendelea kuchukuliwa na Jeshi la Polisi na hizo taasisi zingine, Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari tena kwa mara nyingine, kwani kama mnavyokumbuka, tahadhari zilishawahi kutolewa tena baada ya kampuni zilizojinasibu kama hizo kwamba zinafanya biashara kama hizo, na waliojiingiza wakafikia mahali wakajikuta wamepoteza fedha zao na mali zao. Tungependa kueleza kwamba kila mmoja atambue kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kote, wapo matapeli ambao kupitia mitandao ya kijamii wanatapeli mamilioni ya fedha kwa maneno ya kuvutia kuwa utapata fedha nyingi katika kipindi kifupi kama utawekeza kiasi fulani cha fedha. Wengine wanajifanya kuuza bidhaa mbalimbali na hata magari. Ndugu wanahabari, jambo la kujiuliza, kama hayo wanayokuvutia nayo ni ya kweli, kwa nini wasiwahamasishe ndugu zao au ukoo wao kama wanavyokuhamasisha ili watajirike wao kwanza na watu wengine waone mfano kupitia kwao? Ndugu wanahabari, ni lazima kila mmoja wetu atambue kuna matapeli na usalama wa fedha au mali yako unaanza kwanza na wewe mwenyewe. Ni vizuri kutambua hakuna utajiri au kujipatia fedha kwa njia rahisi kiasi hicho bila kutoka jasho, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ndugu wanahabari, hata kama utavutiwa kiasi gani na uwekezaji fedha kama wanavyotangaza mitandaoni, fanya utafiti kwanza kwa kuuliza mamlaka zinazosimamia kupata ukweli. Tumia viongozi wa serikali au jeshi la polisi kuuliza badala ya kuongozwa na tamaa. Tukumbuke matapeli hao wapo watakao kuvutia kwa kukupa fedha na faida kama walivyokutangazia kupitia mitandao, lakini lengo lao ni ili uweke kiasi kikubwa cha fedha au fedha zaidi ili wakupige vizuri, au wachukue fedha zako, au wawapige utakao wahamasisha kujiunga nao. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi lingependa pia kuhimiza, kama unataka kuwekeza, zipo taasisi za kifedha kama mabenki, zilizoanzishwa kisheria na ofisi za wanaoendesha zinajulikana. Pia vyama vya ushirika ambavyo vinaanzishwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika zipo. Tutumie taasisi hizo kuwekeza au kukopa kwa ajili ya kujiletea maendeleo badala ya kuwekeza sehemu ambayo hata ofisi hujui zilipo na hata unayewasiliana naye humfahamu, na hata ukigundua umetapeliwa hujui hata kumpata pa kumpata ni wapi. Kila jambo lazima kuwa na tahadhari kubwa ya usalama wa maisha na mali au fedha yako. Lazima kuwa na tahadhari, kujiuliza maswali mengi juu ya usalama wa fedha yako kabla ya kujiingiza katika biashara au uwekezaji au ununuzi wa kitu chochote. Aidha, pale mwananchi ambapo atakapobaini kampuni zenye mwenendo wa aina hiyo, wasisite kutoa taarifa mapema ili hatua stahiki na za haraka ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza napenda kuwapa pole kabisa kwa kutapeliwa na kampuni hii ya Kalynda E-commerce, nikiwemo na mimi mwenyewe ambaye nimeibiwa milioni 2. Sawa. Huu imesababishwa na uzembe wa serikali chini ya BRELA pamoja na TRA. Mimi kabla sijajiunga juzi mwezi uliopita niliwatafuta kwanza BRELA, nikawauliza uhalali, nikauliza kabisa hii kampuni ni halali ama ni ya utapeli, wakanipa tovuti yao, nikaiangalia ile kampuni, nikaenda nikaikuta. Kwa hiyo nikaridhika, na ndio maana nikawawekea video ya kwanza nikamwambia mimi kama mimi nimeridhika, sawa, nimeamua kuwekeza. Na nilisema kabisa mtu akitaka, kwa sababu ile lazima uelekezwe jinsi ya kujiunga. Nikasema mtu akitaka kujiunga nitamuelekeza anitafute kwenye comments na kwingineo nikaweka na namba zangu za simu, mmenifahamu vizuri. Lakini nikasema kabisa njoo on your own risk. Mmeelewa vizuri, njoo huku ni kama bahati nasibu. Lakini baadaye baada ya kuanza kuona watu wengi wanazidi kuwekeza fedha, Watanzania wengi wanapiga, ndugu zangu nimeweka na mimi na wewe kumbe umo, na mimi nimeweka na mimi nimeweka na mimi nimejiunga. Ikabidi tena kwa niaba ya Watanzania nikaenda tena nikawapostia tena serikali, nikawaambia tunaomba tamko rasmi kama serikali, hii kampuni tuendelee kuiamini, maana naona Watanzania wengi wanaweka fedha zao huko. Wakanyamaza kimya. Nikaja nikawa tweet tena kwa mara ya pili, nikawaambia kabisa BRELA na TRA, endapo Watanzania wakija kuibiwa fedha zao itabidi nyinyi muwajibike, muwalipe Watanzania. Mmenifahamu vizuri. Posti zote ziko, na mkiingia kwenye TikTok, watu wangu wa TikTok uzuri posti zenu huwa mnaziona pale juu. Sawa, eh? Achana na hao kwenye Twitter, hawajui chochote kinachoendelea, hawajui jitihada niloifanya, posti nilizojaribu kuwauliza serikali walinyamaza kimya, sasa hivi wanajifanya kelele nyingi. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwamba serikali tunaomba iwajibike, itulipe fedha zetu. Sawa, na ni rahisi kabisa. Chini ya TCRA. TCRA mlikuwa na uwezo wa kutumia watu message kama mnavyotuma message za utapeli, mngewaambia kabisa hii kampuni ni ya utapeli. Lakini bado mnaweza mkatusaidia mkatulipa fedha zetu, kwa sababu mnaweza mkatrace miamala yetu tulioifanya chini ya Tigo na chini ya M-Pesa, na tunasikia fedha bado zipo. Sawa, eh? Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wako wengine, naamini unajua kwamba bado hali si nzuri kwa wananchi, wanazidi kulalamika kwa mambo kadhaa kadhaa. Basi hili pia lisiendelee, kwa sababu waliojiunga ni ndugu, waliojiunga ni watu mbalimbali, na wote hawa waliamini kupitia vyombo vya habari cha ITV ambacho kilikuwa kinarusha, ambapo Watanzania wengi.